Naitwa James Sendama, natokea Sengerema Paralegal Unit, kifupi SEPAU. Kwanza tuseme kwamba naweza nikasema bado sana, kwa sababu kwanza tunapoangalia vitendo vinavyokuwa vinatokea kuhusu mtoto wa kike, ninajua kabisa kwamba jamii au raia anayeishi Sengerema bado hana elimu ya kutosha. Ni wachache sana walio na elimu hiyo, hasa tukizungumza tu viongozi na basi. Lakini raia kama raia ambaye yuko vijijini kule hana ile elimu. Kifupi, tukianzia kwenye serikali, labda ningependa tu kushauri serikali iweze kutoa elimu mbalimbali, hasa ikitumia vikundi, ikitumia viongozi walioko kijijini kule. Inapowapa elimu wale viongozi walioko kijijini kule, na wao wanapata power ya kwenda kuwa empower wale walioko kule vijijini, ili waweze kuiwezesha jamii ikae kwa amani na kujua kwamba mtoto wa kike ana haki sawa kama mtoto mwingine, kuweza kumpatia haki zake ili kuliendeleza taifa. Kwanza moja ni ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni, lakini kuna kuozeshwa. Watoto wa kike wanaozeshwa mapema kabla hawajafikia umri wa kuolewa, lakini kabla hata hawajatimiza ndoto zao, tukimaanisha kwamba hawajapata elimu na mambo mengine ambayo ni muhimu kwa maisha yao. Kwa mwaka huu nimeweza kushughulikia kesi 16, lakini ambazo nimeweza kunusuru tu kabla haijawa kama kesi, kama kushauri na kunusuru watoto. Kwa mwaka huu nimeweza kushauri watoto 4. Lakini kiofisi tuna takwimu kubwa sana ya watoto wa kike ambao wameweza kuharibiwa nafasi zao za kuweza kuendelea mbele. Mtoto wa kike, kwanza mtoto wa kike ni mtu mzuri kwenye familia. Ni mtu ambaye akifikia ndoto zake hasa elimu, ana kumbukumbu sana za nyumbani kwao alikotoka. Ana kumbukumbu za kurudisha fadhila kwa wazazi alikozaliwa. Kwa hiyo kumbe nina imani kubwa kabisa kwamba tunapomwendeleza mtoto wa kike tutakuwa tumeendeleza taifa, kwa sababu hata ukiangalia wewe tu ndugu mtangazaji kwamba ukiangalia hata kwenye taarifa za habari unaona viongozi wa kike ni wengi sana ambao wale walipewa fursa na wazazi wao walio na uelewa wa kwamba mtoto wa kike akisoma kuna nafasi ambazo anaweza akashika hata za uongozi.
Kwa jina naitwa Anastasia Boniface, natoka kata ya Ibisabageni, ni mzazi na pia ni mjumbe wa eneo lile. Serikali ikisimamia vizuri, mtoto wa kike anaweza akakombolewa kwa njia moja. Mfano kama sasa hivi vituo vya kusomea, hizi shule zetu za kata, kuna baadhi ya watoto wamepelekwa shule ambazo si kata zao. Kwa tatizo hili linaweza likamgharimu mtoto wa kike kutokumaliza shule kwa kupata mimba za utotoni, kwa sababu anapotembea toka Sengerema kwenda sehemu nyingine, labda Tamabu au sijui Baratogwa, Tunyenye, hana hata basketi. Kwa hiyo kule njiani anakumbana na vishawishi ambavyo vinaweza vikamweka kwenye matatizo ya kupata mimba za utotoni. Lakini kama serikali wakisimamia vizuri kwamba kila kata watoto hawa wasomee kata yao, wanaweza wakapunguza. Kwanza cha kuwashauri wanasheria na hawa wanaofuatilia hasa waandishi wa habari waende vijijini, kwa sababu kwa hapa mjini tuna unafuu kidogo, kwa sababu tunaona kwa jirani, kwa nani, ni nyumba ambazo ziko karibu karibu. Ni tofauti na kijijini. Unakuta kijiji kingine nyumba ziko mbali mbali, sio rahisi kugundua kwamba huyu mtoto wa fulani kafanyiwa hivi au mtoto wa fulani haendi shule. Lakini watakapotembelea vijijini watagundua mambo mengi kama hayo, kwamba mtoto huyu ana mimba hasomi shule, mtoto huyu huwa haendi shule, amesubiri kuolewa, wazazi wake wamuoze kwa fulani. Mtoto huyu yeye yupo tu anaenda shamba kila siku. Kwa hiyo wakitembelea vijijini watagundua mambo mengi kama hayo, na wale watoto watawasaidia pia kwenda shule, kwa sababu watakuwa tayari wameshafika kwenye mikono ya sheria. Wazazi watalazimika kuwapeleka shule kwa shinikizo la sheria ya hawa watu ambao watawatembelea vijijini.
Naitwa Joseph Emmanuel Agustini, ni mzazi, natokea kata ya Nyapurukano, wilaya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Siku ya leo kwanza ni siku kombozi. Naposema siku kombozi namaanisha kwamba ni siku ya kuokolewa mtoto wa kike ili kuepukana na hili janga la mimba za utotoni pamoja na kuozeshwa kwa umri mdogo. Ndio siku ya leo ndio nayoongelea hapa nikiwa kama mzazi. Na maana ni siku ya kukomboa watoto wetu kwa wale ambao wako kwenye mazingira magumu na wanapata matatizo kama hayo. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Yanapokuwa yamemkumba mtoto wa mwenzio mambo kama yale na mzazi wake akaficha akakaa kimya bila kutoa taarifa kwenye sehemu husika ambao ndio wao wakuu wanatakiwa wasimamie, hususan vitengo vya sheria. Yaani wewe mzazi kama mzazi ambaye ni mzazi mbadala upo kwa ajili ya kuangalia kwamba mtoto wa mwenzangu kafanyiwa nini. Hebu nyanyuka, nenda katoe taarifa, watakapokuwa wamemuokoa na wewe kesho wa kwako ataokolewa na mwingine. Kwa mimi nadhani si muda sasa hivi wa kukaa na kufumbia maovu kama haya, ni kunyanyuka na kupaza sauti zetu kuwaokoa hawa watoto wanaokuwa muda mwingine wanafanyiwa haya manyanyaso pasipo wengine nani vyombo vya sheria kujua, na vyombo vya sheria ni vigumu zaidi kujua pasipo sisi wazazi kama wazazi kutoa taarifa.
Mimi naitwa Joseph Nderembi, Ni mkazi wa kata Ibisabageni, wilaya ya Sengerema, ambaye ni mzazi pia ni kiongozi, ni katibu wa sungusungu kata Ibisabageni. Mimi naizungumzia tu kwamba walezi na wazazi tushirikiane kuwapa maadili hao watoto, pia tukiona mwenendo wa mtoto mwingine tusaidiane kufichua mabaya ambayo yanaweza yakamsababisha huyo mtoto asiendelee na masomo. Hususa labda wewe mzazi kuona tamaa ya kupata mali kumuoza mtoto. Mali.